Ya Mapinduzi. E bana, huyu mtu yupo huko. Huyu si Msuva, mbona jepesi mnakaa mnaumiza vichwa.
Eh?
Okra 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 Okra.
Ah, inaweza ikawa surprise asiwe hata Msuva asiwe Okra.
Huyu Msuva nani sasa ambaye yupo kule?
Anaweza akatokea. Sasa ndio maana nakwambia surprise hiyo.
Kwamba atakuwa Danilo, fullback la kimataifa Danilo.
Unaweza mkawa naye na msimjue.
Eh?
Unaweza msimjue.
Eh?
Unaweza msimjue. Mkaja kumjua wakati atambulishwa.
Kwa hiyo wewe ulivyoambiwa yupo kule, wewe unajua ni nani?
Yaani mimi? Yaani mimi ninavyojua na mimi nasubiri wamtangaze.
Wewe si shabiki wa Yanga? Ah, unasubiri tetesi pale Mwenge, stori zenu pale.
Nisiongee uongo.
Nani ambaye mnaambiana watu wa Yanga bwana tumesajili nani? Sababu saizi watu washaanza kutaja watu wao.
Ah, mimi naona nyingi wanasema ni Msuva, lakini mimi siamini.
Nyingi ni Msuva. Wewe unaamini nani?
Yaani Okra, Msuva, hizo ni kama stori za kijiwe, mimi siamini bado.
Wewe okay, wewe unaamini nani?
Mimi nachoamini, yani kwa uaminifu, kwa mtazamo, hiyo itakuwa surprise. Ni mchezaji ambaye ashakuja.
Wewe mpaka wewe ushakuwa Tomaso saizi mpaka uone.
Yaani mpaka mimi nione.
Ndio utaamini.
Yaani habari za ngoja.
Yaani Jofu ameanza kama mjata hivi.
Habari za kutaka kuleta mimi uongo si nini?
Eh.
Na ndio maana ukaambiwaje, tulieni, subirieni, huyo ni mgeni afu ni mwenyeji. Au vipi?
Yaani tukienda pale Mwenge kijiweni kwenu, jina gani linalotajwa sana kwamba lipo?
Yaani angalia basi. Yaani nyingi sana naotajwa mimi naona pale Mwenge ni Msuva.
Msuva ndo
Ndio nataja, lakini mimi mwenyewe siamini kwa sababu Msuva amekuwa yaani hapa nyakati za mbele Msuva Chama inapofika dirisha la usajili huwa wanaimbwa sana. Wanakuwa kama kwenye magazeti. Kwa hiyo hata Chama naye anaweza kaa surprise.
malizia tu anahusishwa sana na Yanga. Eh.
Kwani si mchezaji?
Kwa wewe ungetamani nani, Msuva na Chama?
Mimi anayekuja tu.
Ah, wakati akatajwa Chama tabasamu liongezeka.
Mimi
Eh?
Mimi hata yoyote anayekuja tu. Mimi nitafurahi.
Katajwa Chama hapa.
Kwa sababu gani?
Eh.
Hebu msikie kwanza kauli ya Ally Kamwe. Anakuambia atakuwa ni mgeni alafu ni mwenyeji.
Mwenyeji.
Umeelewa? Yaani kwamba ugeni unaweza ukashangaa labda kwa sasa wa nchi hii ni wa nchi nyingine, lakini ni mwenyeji wa Tanzania.
Ah, hii mgeni mwenyeji kama mistari ya Bible.
Yeah, yani kwa hiyo
Kila mtu anachambua anavyojua yeye.
Lakini Chama sipo timu yake ya taifa.
kwa
Eh.
yeah. Sasa kwenye timu yake ya taifa kwani wanaenda kutambulisha sisi kwenye timu yake ya taifa? Kwani kutambulishwa sio tatizo.
Tumeambiwa yupo Zanzibar.
Kwani si ndege tu anakuja na anarudi?
Kwa picha haraka haraka tetesi zilivyokaa, kwa picha haraka haraka na kilichozungumzwa, huyu ni Msuva.
Mimi hiyo baba mimi siamini.
Omari.
Labda Omar anisaidie.
Kimahitaji ni Yanga, wewe ni shabiki wa Young Africans, tumeona msimu namna ambavyo umekwenda mpaka hapa tulipofika.
Ndio.
Young Africans wanaonekana kuwa na mahitaji kwenye eneo la ushambuliaji na majina ambayo yamekuja mbele ya moja kwa moja yamekuwa yanazungumzwa, Msuva na Augustine Okra.
Ndio.
Kwanza kwenye stori zenu huko. Sawa, upo on fire?
Mimi nipo on fire.
Yanga on fire huko. Nyie jina gani ambalo limeteka kundi lenu, limeteka group la Yanga on fire?
Mahitaji kwanza ya timu ni yasiyopungua matatu. Kwa sababu namba 9 bado haioperate vizuri, 7 na kwenye 10 pale kidogo sio mbaya sana, lakini obvious on fire bwana katrendi sana Okra.
On fire Okra.
On fire ametrendi Okra, lakini ukiangalia mahitaji ya timu tunahitaji namba 7 ambayo iko imechangamka, kwa sababu ukimwangalia Jesus Moloko ame drop kidogo. Kwa hapo naona mimi binafsi majina mawili ambayo yana trend kati ya Msuva na Okra, endapo wachezaji hao wawili watakuja, yaani ni kweli kwamba Yanga watawasajili hao wachezaji. Mimi binafsi naona Msuva ana asilimia 70 ya kuanza kwenye kikosi.
Kwenye kikosi.
Yes, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Msuva amekuwa yuko priority sana kwa sababu amecheza timu kubwa. Ukiangalia Msuva kacheza Wydad Casablanca, akaenda Uarabuni kule akaoperate vizuri mpaka anamaliza mkataba alikuwa Uarabuni. Kwa hiyo ukimwangalia profile ya Okra na Msuva zinakuwa zinadifa kwa asilimia kama 30, kwa sababu Msuva anakuwa yuko juu sana kuliko Okra.
Kwa nini kwenye group lenu la Yanga on fire huko ambako wana Yanga wengine wengi mpo, kwa nini Okra?
Ndio.
Kwa nini upepo wa Augustine Okra umewateka? Kwa sababu ya mitandao inavyomwandika sana au wengi wao wanaonekana kumtamani zaidi Okra?
Asilimia wao wenyewe mashabiki wengi ukiwauliza mpaka sasa hivi wanatamani sana Okra, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi baada ya Msuva kumaliza mkataba yeye yupo hana timu, lakini ukimwangalia Okra ana goli 10 Ghana, yeye ndo kama top scorer.
Yes.
Kwa hiyo yeye anapewa nafasi kubwa sana ya kuanza.
Kwa magrupu.
Kwa zile namba zimewachanganya.
Kwa zile namba za performance yake ya sasa hivi ambayo anayo imempa yeye umaarufu.
Umaarufu.
Lakini kwa mimi binafsi, kama mimi ndo ningekuwa nipo kwenye ushauri, ningeona kama mimi binafsi ningemwanza kama Msuva watawasajili wachezaji hao wawili kati ya Okrah na Msuva, mimi ningeona Msuva angepewa priority sana ya kwanza kwa sababu ya speed yake na hata pia kwenye utoaji wa pasi za mwisho anakuwa yuko wide sana na anaivuta sana timu kwenye box, tofauti na Okrah.
Okay.
Kama alivyosema Albogasti, Okrah anapanda sana chini huko kwenye box, lakini timu anakuwa anaiacha sana juu, lakini Msuva anavuta sana timu kwa sababu anapokuwa hata na mipira huwa anapiga chenga, anavuta timu, anatoa pasi, muda mwingine zinarudi kwake, na unakuta hata anakuwa na mchango mkubwa sana wa kufunga magoli.
Albogasti.
Na hata ukimwangalia kwenye timu ya taifa, katika mechi karibia 4 ambazo yeye kacheza timu ya taifa, yeye amesababisha magoli kama matatu nadhani. Kwa hiyo mimi binafsi kama Msuva na Okrah watasajiliwa, mimi binafsi naona Msuva na possibility sana ya kuanza.
Kwa hiyo kama ikitokea hao wawili mmoja wao ungependa awe Msuva?
Mimi binafsi ningependa awe Msuva.
Ungependa.
Lakini Okrah pia profile yake sasa hivi inambeba katika timu. Lakini pia namba 9 pale kwetu imekuwa inabidi ipatikane kwa sababu ukiangalia namba 9 zetu hazioperate vizuri, kwa hiyo uongozi inabidi wajiongeze kidogo kwenda kuipata namba 9.
Kevin, kama umesikia vizuri Omari kwamba kwenye magrupu yao ya Yanga zile namba zile za Okrah ndizo ambazo zinawasherehesha huko. Wanakuwa wapo hivi kwamba huyu bwana anafunga, ndio kitu ambacho inaonekana wao kinawafurahisha zaidi. Lakini kwenye nukuu nukuu, wewe umeonekana ukisema Okrah hamna mtu, hamna mchezaji mule. Umejimaliza kabisa.
Hapana.
Jamani.
Kwanza
Huyu anatukataa.
Kevi kaja kwenye kipaza sauti akatukataa.
nianze kwa jambo moja. Nianze kwa jambo moja.
Oa Kevi wewe ndo wa kwanza umesema mimi na jambo langu kuhusu Okrah.
Au ndo kuna Huyu
Kwamba Okrah au mkubali.
Okrah hamna mtu.
Sikilizeni sasa, nisikilizeni.
Sasa
Aso mkubali. Kasema hamna mchezaji.
yani kabisa kakataa kwenye faili yake hayupo. Yaani umekataa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua hapa mmegeneralize, hamjajua ninachomaanisha mimi.
Sasa umesema hamna mchezaji.
Sasa hamna mchezaji, utuelekeze hapo tujue.
Haya, ngoja nianze sasa. Unajua in term of performance, kwenye namba, namna ya uchezaji, Okrah ni miongoni mwa wachezaji bora sana. Toka hata kabla hajajiunga na Simba.
Yes.
Lakini shida ya Okrah ambayo imekuwa ikiwa inamuweka nje ya uwanja ni matatizo yake ya utovu wa nidhamu. Na anatajwa ni miongoni mwa wachezaji ambao Ghana wao wanaamini kama sio matatizo ya utovu wa nidhamu ilitakiwa wanacheza Ulaya sasa hizi.
Utovu wa nidhamu ndo huu tunaambiwa mzee wa vyombo.
Ahmada.
Vyombo.
Miongoni mwa sababu hizo, na inasemekana ni mchezaji ambaye toka akiwa Simba alikuwa hapendi mazoezi. Yaani mnaweza mka programs zinapangwa lakini yeye lazima aongeze dakika zake za kuchelewa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya asiwe bora, injury za mara kwa mara, lakini hata performance yake ilikuwa ni in and out. Sasa akusikia hizi tetesi za Yanga, mi binafsi naamini labda ni kutaka kutembea labda na upepo fulani, lakini bado siamini kama ni mchezaji yule wa quality ya kucheza Yanga. Unajua hizi timu zetu zimeshakuwa ni kubwa sana. Unahitaji wachezaji ambao pia wako committed, wako professional kwa ujumla. Lakini ukimwangalia Augustine Okrah amekuwa na sababu hizo nyingi. Hakuna sehemu ambayo Augustine Okrah ameondoka kwa performance mbovu. Fuatilia vilabu vyote ambavyo ameondoka. Hakuna klabu ambayo Okrah ameondoka kwa performance mbovu. Sababu ambayo imekuwa ikimuondoa Okrah kwenye vilabu vingi ni matatizo ya utovu wa nidhamu. The same, yani kwa hapa Bongo anafanana na Bernard Morrison, tabia zake zilivyokuwa. Lakini pili, nadhani Yanga watakuwa wanarudi kule kule kwa Morrison, kwa sababu wakati Morrison yuko Simba, Simba waliamini anafanya kule Yanga kwa hawezi akafanya, wakamchukua Morrison. Nadhani wote tulikuwa tunaona kitu ambacho kilikuwa kinamweka sana mtandaoni na mjini masuala ya comedy, lakini uwanjani alikuwa hapatikani. Lakini matatizo yake ya utovu wa nidhamu yalipelekea hata kuikosti Simba kwenye nadhani kwenye hata robo finali ya Confederation. Alikuwa na performance nzuri hapa home dhidi ya Orlando Pirates, lakini akashindwa kusafiri kwenda kule.
Akashindwa kusafiri kwenda kwenye mechi mbili.
Inawezekana angeenda kule, angeenda kuadi kitu kikawa bora zaidi. Kwa mimi binafsi siamini kama ni mchezaji mbaya sana on pitch, lakini mambo yake nje ya uwanja, na ni miongoni mwa vitu ambavyo makocha wengi wana demand. Nje ya uwanja unaishije? Unajitunza vipi? Unawezaje kuwa available muda wote? Na sababu angalau labda ingekuwa mchezaji anapata labda anakosekana kwenye mechi ni kwa sababu labda injuries zinakuwa zinamwandama sana, lakini muda mwingine tulikuwa msikia Simba mlevi muda mwingi hapatikani mazoezini, hatokei.
Kuna muda anatoroka usiku arudi. Kwa hizo ni sababu ambazo zilikuwa zinampelekea yeye apatikane uwanjani. Je, tuna uhakika gani kama saizi anarejea Yanga ikiwa hizo tabia zipo? Tuna uhakika gani kama atakuwa mjirekebisha?
Ila unajua umetumia neno moja, unajua kusema mlevi.
Okay.
Hata Messi mlevi.
Umesikia nani sasa hivi nakwambia kitu?
Kunywa, kupiga vyombo sio shida. Messi anapiga vyombo mpaka gari anaendesha mkewe. Messi anapiga vyombo mpaka anashikiliwa.
Sawa, lakini isiathiri kazi yako.
Sasa hilo ndo jambo jingine.
Yani
Usichanganye vyombo.
lakini kitu kingine ambacho mi bado naamini, angalia hata level ya ushindani ambao amekwenda kukutana nao kule Beche.
Beckham, yes.
Sio quality ile kubwa sana au level ya ushindani ile. Ni mchezaji ambaye mi binafsi naamini ni mchezaji anatakiwa kucheza timu ambazo kwanza hazina pressure na malengo yao sio makubwa vile. Lakini tuko sure kwamba tabia yake inaweza ikabadilika saa hizi.
Hilo ni swali ambalo linabaki. Kwenye eneo la mahitaji ya Young Africans, inaonekana watu wengi wanazungumza sana kwenye eneo la mshambuliaji wa mwisho, mtu ambaye atakuwa clinical, mfungaji wa magoli. Lakini kwa picha mimi ninavyoiona, inaonekana kama akipatikana winga miongoni mwa hawa, eneo lile linaweza likawa limefunikwa, kwa sababu hata kocha Miguel Gamondi alisema sio rahisi kumpata mshambuliaji wa daraja la juu kwenye dirisha dogo, labda ukutane na mchezaji ambaye yupo kwenye mgogoro na klabu yake ndio unaweza ukampata. Awe Okra awe Msuva, mmoja atakayepatikana anaweza akamaliza msimu na akakidhi mahitaji yenu ya eneo la ushambuliaji kwenye kufunga.
Ndio maana mwanzo nilisisitiza nilivyosema, mimi binafsi sajiliwa Okra na Msuva, mimi binafsi ataanza Msuva. Na kwa sababu gani? Alafu pia nataka nimwambie Kevi kitu kimoja. Mimi nawashauri tu wachezaji ambao walikuwa hawaijui Yanga na kipindi hicho wanakuja kwenye dirisha dogo. Kitu kimoja kitawasababisha pale waondoke bila kuagwa. Yanga bwana, sasa hivi ukija kwa tabia yako mbovu pale sisi waga tuvumiliage mtu.
Sikia Omari, nikwambie kitu kimoja.
Mimi ndo binafsi ndo nataka nimwambie Kevi.
Wakati mimi nitatolea references za hapa hapa. Wakati Morrison anatoka Yanga kwenda Simba, miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunavisikia ni kwamba walikuwa wanadai kwamba atakuja pale mambo atanyoshwa vizuri, lakini tabia haibaki. Ni kwa kiwango gani Yanga wataathirika na yeye kuja kufanya vibaya au kuja kufanya kile ambacho kilifanya akaondoka Simba? Yanga wataathirika kiasi gani? Inawezekana kwa upande wake ikawa ni kawaida tu, sababu tukimvunjia mkataba tunamlipa.
Ndio.
Yeye anaondoka, maisha yanaenda kuendelea mengine. Lakini je, timu inakuwa imeathirika kwa kiwango gani na yeye kwenye kilichokuja kutokea? Kwa timu saizi zina demand kufanya vitu vikubwa. Binafsi natakiwa pia tuone wachezaji wakubwa, sio kuona zile zile sura zinajirudia zile zile na zenye mambo ambayo hayana faida sana kwa timu.
Bana, yes, ni upande wa Young Africans na namna ambavyo jambo lao limekaa kwa namna moja ama nyingine.